Hakuna venye we can't solve the thing. Nothing. Wacha aende kwa sister yake in quotes. My sister in quotes. Okay, go nenda huko kwa sister yako in quotes. Okay, my brother.
Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran kabla ya na pia tukimalizia. Leo tuko ndani ya Utawala. Tumekuja ku sanitize kidogo tuone rada ni gani, tuone kama tutaspot wasee kadhaa. So kuna couple nilikuwa nimespot na hapo nyuma, tumekimbia kimbia na huku mbele tu across. Sasa tumeenda tukingoja tu, wakienda kukiingia mahali tunakimbia mbele tunangoja. So naona this time round wamekaribia na hapa and I guess it's the right time. Bro unaweza wamulika tu lakini kwa ujanja. But usiwamulike, wacha tuone kama nitawa nini tu. Sawa? Acha nijaribu tu. Si nini sana. Acha. Halo, halo. Ni aje bro?
Fit sana.
Halo.
Yes.
Poleni kwa kuwasimamisha kwanza. Mi naitwa Jay. Tunaweza ongea tu kidogo, si ndio? Kiasi tu.
Nataka kama gap, maana tulikuwa na haraka kidogo.
Okay. Hata sichukui tu time mingi.
Mm.
I guess mnaona kamera pale nyuma.
Okay.
Tunaongea tu vitu mbili tatu. Tunaweza enda songea pale kando juu hapo niko barabara.
Okay.
Niulize tu maswali na hii politics. Sijui bro kama wewe ni mtu wa politics kama mimi.
Mimi ni mtu wa politics mbaya sana.
Unapenda?
Mbaya sana.
Uko side gani ndugu yangu labda?
Mimi niko zaidi ya Azimio.
Unajivunia?
Najivunia kuwa mwanaazimio.
Hey, mbona si hustlers?
Mimi sipendi mimi mwanaazimio tu.
Mbona. Na wewe?
Mimi si mwanasiasa sana.
Ehe.
Ninajua mwenye nitapigia wakati ukifika.
Wewe unajua, hey, na madamu ako nini?
Mm.
Okay. So wewe ni mwana
Mimi si mtu wa siasa sana.
unapenda nini sana?
Mambo na kanisa, mambo ya.
Wewe ni mtu wa church.
Yes.
Na wewe bro, wewe si mtu wa church.
Mimi si mtu wa church.
Na mnaishi aje mkiwa? Okay guys, kwanza poleni kwa kuwasimamisha. Sijui nimewa spot kadhaa, nimeenda tumetoka na huko hivi hapo nyuma mahali mlikuwa kibanda ingine hapo mmesimama sana, tukaenda mbele, tukataka tu kuongelesha cause nimeona mkitembea hivyo nikaa nyinyi ni couples ama nyinyi ni mabeshte tu.
Mm. Mm. We are planning, eh?
You're planning.
Yes.
So right now nyinyi ni marafiki tu. Yeah.
Yes, we are dating.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, you are dating hapo tu.
Oh.
Hiyo ndo nilikuwa nataka. So you guys are dating.
Yes.
Bro, mimi naitwa Jay, ama director Jay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Bill.
Eh?
Bill.
Bill, eh? Okay, na Charity.
Naitwa Charity. Yes.
So like mmekuwa mkidate for how long if you don't mind, eh?
Mm. For like 2 to 3 years, 3 years, yeah, 3 years.
2 to 3 years.
Yes, almost 3 years now.
Almost 3 years. 3 years. Mr. Bill, ukimwangalia hivyo wewe, unaona is the man to be.
Mm. Yeah, anakuanga mzuri, ana mambo mingi, you know, yeah.
Yeah. So he is the one, eh?
Ananga mambo mingi, anatulia, very faithful.
Very faithful, eh?
Yes. Yes.
Okay. What bro? Mwanadada huyu anakubamba na nini sana? You guys, you look amazing together.
Mwanadada ni mrembo, mcha Mungu.
Mcha Mungu anakuombea wakati wendi church unaenda politics, eh?
Ananiombea sana. Ananiombea sana. Anataka hadi niokoke.
Nataka uokoke. So bado hujaokoka vizuri.
Sijaokoka vizuri but
Mbona hujaokoka vizuri? Mbona hujamuombea akakuwa
Unajua wokovu ni personal na kuna vile wakati ukifika ataokoka tu.
atajipa mwenyewe.
Atajipa mwenyewe.
Si ndio?
Mm.
Bro. Do you think your girlfriend, vile yeye ni mcha Mungu, is loyal to you?
yeah, I don't I trust my girlfriend.
You trust her. That is the word.
Mm.
Do you trust him too?
Yeah, I do.
You trust him.
Mm.
So he's the one. Si ndio?
Mm. Yeah.
Okay. So if you guys trust each other, I don't see kama ni ngumu. Sisi kama True K tunapendanga ukweli na ukweli wetu tunapendanga like so you guys you trust him na pia anakutrust.
Yeah. Mm. Mm.
So you can exchange your phones at least to get to know whether you guys are real, like bro, sijasema uchukue simu.
Mm.
Mbona umeshika simu mbio mbio? Sijasema you can exchange your phones, wewe umpatie yako na yeye akupe yake.
Mm. Mm.
Mwangalie labda kama unajua kuna Kuna ukweli zingine ziko hidden, huwezi elezea.
Mm.
What do you think?
Kama ako sawa nayo, mi sina tatizo yoyote.
Kama ako sawa uko sawa pia.
Niko sawa.
Bro, what about you? What do you think?
Let me try. Let me try.
Ni nini unafikiria bro? Usishike simu, unajua labda unaweza nini?
Oh, let me try, but
Eh? Amesema kama uko sawa pia yako sawa. That is a woman I guess. Pia Mungu anatakanga, anasemanga mwanamke mwenye utaoa akuwa anakusikiza. So amekuweka kichwa mbele, amekusema kama uko sawa uko sawa. Uko sawa?
yeah, mimi niko sawa.
Uko fiti.
Eh,
Ah, see you do this basi ama namna gani?
Okay, sawa sawa.
Yeah. Naweza tu nini? Okay. Yeah. Okay. So, hapo. Okay. Hapo. Ah, sawa sawa. Unajua password yake?
No. Hapana, sijui.
Okay. Na unajua yake?
hapana sijui.
Oi, okay. Mnaishi pamoja ama labda nini? Mna date tu?
Most of times hiyo kuja kutembea vitu kama hizo. Yes.
Okay.
Mm.
So still bado hamjaanza kukaa pamoja kabisa, lakini mostly mna ni kama tu mko tu, si ndio?
Yeah. Mm, mm.
Mko tu. That is the word. Eh? Mko tu. Hiyo ndio Kenya yetu. Aha. So si basi kila tuanze na gani? Una prefer tuanze na gani wewe?
Tuanze na yangu.
Yako. So, unajiamini.
Mm.
Bro, na wewe tuanze na gani?
Ah, tuanze na yake.
Bro, mbona tuanze na yake? Si tuanze na yako.
Ah, tuanze na yangu basi.
Eh? Tuanze na yako.
Tuanze na yake, tuanze na yake.
Tuanze na yako ama tuanze na yake?
Tuanze na yake.
Tuanze na yake. Na wewe tuanze na nani?
Tunaweza anza na maybe yake.
Ehe.
Mm.
Ama yako.
Ama yangu. Yoyote.
Ah, mimi according to mimi sasa juu nyinyi mko free hapa, mimi hata naona sitapata anything kwa sababu once na bro unakaa umetense wewe.
Mm.
Ah, niko fine. Sijatest.
Hivyo unakuanga.
Eh, nakwanga hivi.
Hivyo unakuanga ama kweli kuna kitu? Hebu niambie.
Hapo na doubt kidogo lakini ako sawa.
Ako sawa. So saa hizi tumewafuata sana. Kwani mlikuwa mnatoka wapi?
Tumetoka kwa nyumba. Yeah, tulikuwa tumetoka kwa nyumba.
Na mmepiga piga lap sana ama ni vile huku kwenu kuna kwa kumetulia, so mnapiga piga 1
So tulikuwa tumetoka kwa nyumba tukienda pale juu kidogo.
2 1 2.
Yes.
Haya, sawa basi unaweza mpea kuwekea password na wewe pia mpea kuwekea password. Ama yeah. Umemaliza yako?
Yeah.
Sawa. Okay, mpe hiyo. So bro, ni wapi labda namba yake umemsave aje huyu?
Billy.
Billy.
Mm.
Umemsave tu Billy.
Yes.
Hujamuita babe ama sweetheart ama anything.
No.
Ehe.
Mm.
Na wewe umemsave aje?
My friend.
Ala.
My girlfriend.
Ah, hebu tuone kazi hiyo. Hiyo unasema my friend eh?
My girlfriend.
Eh?
Nimesema my girlfriend.
My girlfriend ama unajua yeye amekupiga tu jina yako hapa yenye ulizaliwa nayo yenye kuna ID Billy.
Ah, mimi nimesema my girlfriend juu nampenda.
Hmm? Eh.
Eh, nimesema my girlfriend.
Uko sure?
Eh, my friend.
Si my friend. Sisi tutaangalia tu bro. Si ndio? Aya, sawa basi. So, tuingie WhatsApp hapa kwa ashaingia WhatsApp. Yaani WhatsApp kwani ndio kila kitu inakuanga. WhatsApp hebu search hapo juu. Jina I love you. Ama leta nifanye hivi, nikuchangamkie, si ndio? Nikuonyeshe. Hapa juu tu na search pa hapa love you. Na search tu love. Naangalia ni watu wangapi mna date. Hey, hey, we. Na Billy unapendwa? My guy, eh? Ni Billy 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 peke yake. Eh, umeiona? Acha tu. Kama uioni. Billy Billy Billy. Kama pia kuna Kenny. Unajua Kenny bro?
Simjui.
Unajua Kenny?
Sijui Kenya.
Unaweza taka kumjua?
Naweza taka kumjua.
Tuingie tuangalie.
Eh, eh,
Tuingie tu confirm. Kenny ni nani kabla tuja confirm?
Kenny ni mtu wa church.
Ni mtu wa church.
Mm.
Ni mtu wa church aje? Just a follower kwa kanisa ama nini?
Mm. Mm. Ni wa church, wa church.
Sababu naona ameandika lovely na emoji ya love.
Ufuatilia ni nini niliweka kwa TikTok then akaipenda.
So naweza ingia naangalia.
Yes, ilikuwa kwa TikTok.
Hakuna anything mbaya.
No, ilikuwa TikTok.
Sawa, chetu.
Ilikuwa TikTok na yeye kwa status yani akaipenda.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Mm.
Wewe ni mtrue.
Ni hivyo hivyo tu venye amesema. Ni hivyo tu venye amesema. So, Kenny is a good, by the way, nice to hear. We will meet God willing. Eh? Eh? Hakuna kitu. Okay. Hapa sijaona anything, acha niangalie tena. Search ingine gani bro inaweza kuwa inakaa kama nini? Search babe, si ndio?
Baby, such baby.
Aha, search babe. Babe bado ni Billy ameongea.
Napenda.
Okay. Ni sawa. Hapa sijaget babe ingine. Kuna kitu ingine tunaweza search bro? Unaona tunaweza search.
Lazima tusearch hiyo my love. Hii lazima tusearch.
My love.
Lazima.
Okay bro, umekomana, nataka kuona my love, eh? My love. Ni wewe tu umeitwa my love bro. Ni wewe tu yani, ni wewe umepiga tu my love.
Napenda brother.
Eh?
Nataka napenda brother.
Okay, sawa. So uko comfortable na hii simu?
Niko comfortable nayo mbaya sana.
Uko sure?
Niko sure.
Usikuwe na tense. Bro, mbona unaongea ni kama hauko comfortable?
Tenzi niko sure nayo.
Uko sure? Okay. Uko sawa? Uko sure hakuna anything labda tumesahau?
Niko sawa. No.
Mbona umemuita Billy, hujamwandika my love ama my baby anything?
Nitambadilisha tu, nitambadilisha.
Utabadilisha tu ndugu yangu, eh? Lakini huna shida ukiitwa hivyo.
Niko na shida mimi.
Uko na shida? Ehe, hebu uliza. Sasa hii ndio time ya kujiulizia.
Lazima
Hebu uliza mbona hajakusave vizuri.
mbona hajanisave? Babe, mbona hajanisave hivyo?
Oh, nitakusave by the way, nitakusave. Sorry for that.
Ushaishika simu yake labda before ukaona venye anakuanga amekusave? Ama hujaijua?
Leo ni first time.
Mbona mnaogopa simu za wenzenu hivyo? Mbona ama unataka una?
Ni venye kama you are true to person, eh? You don't.
Au mshukushuku? So uko free tu unasema kaa mbaya mbaya. Si ndio?
Yeah.
Okay. Now I have your phone. Weka tu kwa mfuko. Okay. Aya, saa imeingia pattern ama ni password?
Ndio nitaweka password.
Haina. Utaweka mbio mbio.
Nitaweka hiyo.
Huwezi mwambia aeke.
Yeah, sisi taka juu password.
Mbona usitake ajue? Eh? Haya. So, bedhi tumeangalia tu WhatsApp peke yake pale. Maybe anaweza kuwa labda ameongea kwa inbox na hatujaangalia. Unaweza unashuku kama uko sawa na hiyo.
Niko sawa na hiyo.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa na hiyo mbaya sana.
Uko sure?
Niko sure. Hiyo nayo niko sawa.
Haya. Ni sawa. Wewe tuingie wapi kwanza?
Kwanza tuingie kwa message, alafu ndo.
Aha. Kwanza tuingie kwa message. Na yeye amesema bro, yeye amesema kuingia kwa message. Maybe yeye anatumianga message kuchat. Na wewe unasema hapo ako sawa. Ni sawa, haina shida. Acha tu.
My bro, ni kama unaongea ukweli, kuna ukweli fulani hapo. Ni kama kuna ukweli fulani hapo.
Wewe una ni kaka una kwa kweli.
Kuna ukweli hapo.
Yeye amesema tuanzie kwa messages.
Ama turudi huko kwanza.
Tunaweza confirm. Tunaweza confirm bro. Unajua wewe ukipatikana hutakuwa unaweza jitetea juu tusharudisha simu yake.
Lazima tu confirm. Confirmation lazima.
Okay. Umesema umemsave aje ndo tusiangalie conversation yenu wawili.
Bili.
Okay, Billy. Okay. Yeah. Si wewe hata nilikuwa nauliza. Wewe umesema umemsave aje ndo nisiingie kwa conversation yenu.
Mimi nimesema my love.
Your girlfriend huyo mwenye ako hapa.
Exactly.
Okay. Okay. So huyo ndo ako hapo juu. In fact wewe ndo umelead. Wewe ndo umelead. Unaonekana unapendwa. Safaricom, Betika, Kipi, M-Pesa, Mgas, MK. MK? MK ni kama ako na kakitu. MK ni kama amesema uko na umama sana. Fuck you idiot. Hapana. Hii ni kama walikuwa wanatukanana kivyao. MK ni mwanaume ama ni dem?
Huyu ni mwanaume.
MK unamjua? Unamjui?
Yeah.
Bro, tu confirm MK ama tuache? Tutoke.
Hatuwezi confirm.
Mbona tusiconfirm? MK, umesema ni demu ama ni mwanaume? Na kama ni mwanaume ni sawa, tutakubali, hatuta confirm, lakini
Ni mwanaume tusiconfirm.
mlikuwa mnasema nini?
Hmm? Alikuwa tunaongea biashara zingine hapo.
Mlikuwa mkakosana.
Tuko sana.
Okay, ni sawa, haina shida. Muluya G, AC, AC.
Mm.
Don't call me again, just go. I'm late. Madharau, I'm texting since yesterday, busy ignoring me. Na niko online busy kuweka status. Tuangalie LC ama tusiangalie?
Ah, huyo tusiangalie.
No, wewe utaniambia sasa.
Mm.
Mtu mwenye utafeel uko comfortable naye, tusipoangalia.
Mm.
Juu tusipoangalia, I guess hatakuwa tunafanya kazi, si ndio?
Mm.
So wewe niambie, LC tuangalie. LC unamjua?
Elsie simjui.
LC umjui.
Mm.
So unaweza taka tu confirm.
Tuangalie tu kidogo, tuangalie tu kidogo tu.
Tu confirm. Hata wajachat ni hiyo tu. Kwa fikiria mmechat bro. Unapenda kujifanya kama kitoto. Sasa unalenga text zangu na unaenda kupost vitu za ujinga kwa status. Bro, ni wewe ulikuwa unamwambia hivyo. LC alikukosea nini? Hiyo tu peke yake, hizo mbili.
LC tulikosana kidogo.
Mlikosana?
Tulikosana kidogo.
Na anakosa kutext na post.
Na post.
That was very bad according to
Nikajam. It's very rude in fact.
Very rude. Eh? Na upende mtu rude.
Sipendi mtu rude.
Okay, but hizo ni video, ni messages huko chini kabisa imeisha. Tuingie WhatsApp.
Tuingie WhatsApp kidogo tu.
Tuingie WhatsApp.
Mm.
Okay. Mimi nitaingia tu mbio mbio. As far as niko allowed, sitakataa.
Mm.
Tukianza hapa juu kabisa. Kuna salons. Salons. Unajua salons?
No.
Unafanya salon bro ama?
Hapo hapo tulikuwa tumeenda kutengenezwa.
Kutengenezwa?
Kutengenezwa.
Okay. Wewe ulikuwa unatengenezwa wapi?
Nilikuwa nafanyiwa pedicure.
Okay. Okay, inaonekana umechanuka kuniliko wewe. Nafanya okay. Salons, acha tuachane nayo. Tuachane nayo ama tuingie tuangalie?
Tuendelee tu, tuendelee.
Tuangalie. Tuendelee.
Tuende kwa nyingine.
Okay, kuna sijui ni nani huyo, ni hii jina inasomeka aje?
Lane, lane, lane.
Lane ama ni Lane?
Mm.
Lane anasema namna gani? Lane anasema Lane ni mnoma.
Mm.
Bro, Lane ni nani kabla hatujaenda sana?
Lini sister yangu.
Unajua Lane?
No.
Hujui sister yake? 3 years hujui sister yake?
Mm. Ah, sijui wanaitwa lane nani. Maybe tunaweza angalia message to confirm.
Bro, are you sure Lane is your sister?
Lynn is my, in fact is my step sister.
Step sister?
Eh, eh.
Okay. Kidogo ukaita Lane babe. Is your step sister, si ndio? Tuko tu true bro.
My step sister. Lynn is my step sister.
Umemwita babe? Mbona umuite babe?
I was confused.
Hey, honestly.
You were confused, eh?
Mm. Let's continue.
Okay.
Maybe alikuwa confused. Let's continue.
Ulikuwa umekunywa labda. Lakini sasa hapa ni kunoma bro, eh?
Mm.
Ni mpe asome. Kwa sababu unajua kitu iko hapa. Ni mpe asome.
Bro ni noma. Ni noma sana.
Mbona ikuwe noma? Si ni kitu simple. Si
Atajam, sitaki ajam.
mbona jam?
Unajua nampenda sister.
Na si ni sister yako. Mbona jam juu ya sister yako? Haizi jam juu ya sister yako.
It's my step sister and we are talking another business, so sitaki ajamu.
Mlikuwa mnasema nini?
Kwa tunaongea mambo na biashara, how we can start a business. So usimpe. Achie tu hapo.
Tuachie tu hapo.
Tuachie tu hapo.
Tuachie tu hapo. Lakini sasa ndugu yangu, kidogo tu ungeniambia ukweli, mimi nisingemuonyesha. Lakini hakuna biashara mnaongelelea hapa. Kidogo nishalala, acha ikae, eh? Yeah baby, eh? We are just you are just blue ticking me, babe. So you always call me when you want to make okay. Now instead bro, you is your girlfriend. Acha nimpatie tu ajisomee mwenyewe. Acha ajisomee tu mwenyewe.
Okay.
Hey, I can see you are talking to your sister. So, nisome na sauti, maana ni sister yako, which is good, eh? So you said, "Hello baby, uko wapi?" "Yes my love, madam, alienda? Ako almost kwenda church." Okay. So this is your sister. And now she's asking kama nimetoka. And then you are telling, ah, niko almost kwenda church. Really? Mkaendelea. Sasa hapa
Wait a minute, mnakaa pamoja, si ndio? Eh?
Tunakaa pamoja.
Eh, okay. Haya, sawa. So madam ni huyu.
Huyu ndio madam.
Okay, endelea.
So ukauliza ai, ukaendelea, "Babe, where are you there? Why are you not responding? Babe, mi ninalala." Yeye ndo chilling, kissing babe, something like that. Then you mkaendelea, ukamwambia achukue Uber akuje. So and then mkaendelea, "Okay love, love you very much." Mkaendelea tu, so big, so love, love you big. You see now you are still chatting and she is your sister. So you want to tell me you just express your feelings to your sister? That's what you want to tell me? I'm just asking a question.
But I told you is my step sister. And we are very close in fact.
How do you? Yes. So step sister, that's how you do things with your step sister. Who does that?
Babe, I'm sorry.
Yes. And then why wait for me to go to church and then tell the lady to come to the house? Who does that?
Because she's my sister, babe. So
Hebu kidogo. Okay. Imefika wapi? Sijaona.
Continue.
Ni mingi bro, ni mingi sana. Hope as in if you want me to come, nikujie. Babe, stop being stubborn. We chukua Uber. Eh? Okay, love. Love you very much. That is the girl. Eh? Alafu, I can't wait to be staying together. I can't wait us to be staying together.
Okay.
Darling. Manzi huyu sister yako bro anakupenda kweli. Mpaka anataka muishi pamoja. Sawa love. Love you big. Hope she won't realize our mission.
wow.
What was the mission? She can't. Love you too. Kama unifungulie gate. Okay, mama. Wow, it was so wonderful. I enjoyed it. You're the best, love.
So you just told me alikuwa nani na sababu ya ku
No. I look at my sister, but she's very hot, so I was confused. I'm sorry.
Wa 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 wa. Hey bro, bro unafanya nicheke kwa matanga. Wa.
Okay.
I'm sorry.
Eh?
Try to understand me, bro.
She's very hot, eh?
She's very hot.
Ukoona usaidie babako.
Nikaona,
Usaidie, mwambie mzae wewe ulifanya maneno mzuri. Hebu Sikatai na simu, sikatai na simu, eh. Sikatai na simu, ushaona already. She's enyewe ni mhot tu sisako.
I know.
Hutaki kupeana?
Huyu siwezi peana.
Eh? Huwezi peana huyo. No, you have your madam here. So, who is who? Your sister ama your madam?
Both.
Eh? Both, eh? Okay.
Kunoma.
So you can't date me and date your sister. It's either you choose one of us. Yes.
Is that to choose, bro?
But I can't leave my sister, and I also love you. So
So,
This is not your sister, by the way.
this is my sister.
This is not your sister.
I told you, but she's my step sister.
No, it's not your sister.
Yeah, she's my sister.
The church is not your sister. Yes.
na namjua. Wewe unajua sister yake anaitwa Lynn?
The way you are talking to the lady is not, you can't talk to your sister that way. You can't. Huwezi ongea na sister yako hivi.
Okay, do you know that this sister we are talking about here?
Okay, anaishi wapi sister yako?
Sistangu.
Huyu mko mnaongea anaishi wapi?
Sistangu anakaa Karen.
Karen. Okay.
So umjue, si ndio? Huyu ajui sister yako.
Aje, nikwambia ni step sister before.
So hawajai patana.
Hajaipatana.
One thing
Hawajai patana.
But one thing, huyo sister yako anajua madam.
I know.
Anajua madam.
But yeye hamjui.
But just you know, hawajai patana.
Hajaipatana.
And I was planning wajuane, but sasa mambo ishaharibika.
So mambo ishaharibika.
Mambo ishaharibika, ni kunoma.
Ni kunoma.
So one thing it's like she's not your sister, first thing, because no one huwezi kuwa you want to date your sister, to sleep with your sister. No one does that. So this is not your sister, and what you are trying to do ama chenye unataka kufanya ni ile tu kuna kitu unaficha, kuna kitu you are covering up. So my brother, let me call you my brother for now, because she is not your, she is your sister. So mimi pia ni sister yako, because kupata mtu mwingine utasema Charity is my sister. So mimi ni kama sister yako. So let me call you my brother for now.
No. No. Charity, I love Charity, but the other girl is my sister.
Eh.
So try to understand me.
Hataki kuku understand.
Try to understand. Mambo ni ngumu.
Mambo ni ngumu. Hata mimi nimechanganyikiwa kama sister yako ni mhot.
Lakini si sister yake, maana akienda mahali pengine anasema mimi ni sister yake. That's why nimemwambia hata kwa sasa nimuite brother yangu. Maana pia yeye yule anamkana anasema ni sister yake, lakini vile chat zinaendelea si sister yake hata kidogo.
Okay bro, kuwa tu mkweli tu, sema ukweli tu.
Just be open and
Just be open. She's still listening to you. Unajua ingekuwa ni mwingine angekuwa ashachukua mawe.
Na by the way, hiyo si sister yangu. Kwa hiyo ni demu yangu.
okay. Ni demu wako.
So ni demu yako.
Ni demu yangu.
Umeamua tu kukua mkweli. Unajua napenda venye unaongea, wewe una kabisa.
Nimeamua tu kwa nikuwe tu open, ni demu yangu.
Lakini ni mhot kweli kweli.
Ni mhot mbaya sana.
Hey, unanibamba bro man. Okay. The decision is yours.
So what made you to go for her? Nini ilifanya uende kwake?
She's very beautiful. So I was confused.
More than huyu.
I was confused. Yeah.
Okay, you were confused. I can see. I can see.
I was confused.
And then after that,
Just go home and talk.
mbona nyumbani nani? Rudia tena your statement.
Twende nyumbani tuongee.
Muongee na nani na muongee kuhusu nini sasa?
Tuongee kuhusu, tunaongea na my girlfriend. Twende tu nyumbani tuongee, tusolve maneno.
Hata nikuulize. Kwa hivyo mimi ni kama mpango wa kando. Because kuna mtu mwingine pale unasema yeye ni mrembo zaidi. Kwa hivyo mimi nikae tu nakaa hivyo naenda nafanya kila kitu and then you are just there.
Be open bro, jitetee.
Hii mambo ni ngumu, lakini sasa twende tu nyumbani tuongee tu hapa kwa njia hapa hata hataelewana. So twende nyumbani tuongee.
Ah, no, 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 no. Kwanza tuongelee hapa. Because tusipoongelea hapa hata nyumbani hatuwezi ongelea, tafadhali.
Sasa bro, acha mimi nifungue roho. Juu sasa napenda the other one, Lynn is my sister. Like I said before, is not my sister, my girlfriend, ni mpango wa kando.
Ni unapenda huyu.
But napenda huyu. So napenda huyu.
But ule si mhot sana kuliko huyu, ama nani mhot kuliko mwingine? Labda according. Nani, okay. Mnakaa pamoja, si ndio?
Tunakaa pamoja.
Na huyu. Na ulisema huyu ako church na huyu ni wa church, wewe ni wa politics.
Huyu anaendanga church, mimi ni msa politics.
Mbona usinini basi msielewane? Mbona huku mwambie mapema tu kamwambie yenyewe hii ama reason kubwa inafanya labda uende mwingine ni gani? Ama kuna jogoo ya mara moja?
Sasa tulikuwa tumedate for long. Nikitaka hizi vitu anaanza kuniambia yeye ako church, nataka kupeana mizigo, alafu najua sasa mimi kuna umia. So ikakuwa hard for me.
Hataki kukupea.
Ameokoka sana. Sasa time nataka hizi vitu ameenda church. So ikakuwa hard. So nikaamua nitafute plan B.
Nakufeel bro. So wewe huko na ubaya ni vile
Sikuwa na ubaya. Ni venye yeye sasa venye ananipeleka. Kila time church church, alafu mimi si mse church, najua mimi ni mse politics. Sasa najua sasa nikaamua acha nirudi side.
So acha nikuulize. You know one thing you can't be doing, huwezi kufanya mambo zingine kama mja alilisha ndoa, alalisha ndoa. So sasa nashindwa kuongea. Honestly.
ni nyinyi tu muelewane juu nyinyi ndio mnapendana, sio mimi.
Nashindwa kuongea. So mi naona tu because huwezi kuwa unakaa na mtu mwenye anaenda nje, huku nje ni kubaya, kuna magonjwa kitu ya kwanza. Huwezi jua kesho. Mi naona tu ni ile tu we just part ways in peace. We just part ways in peace. Uende kwa Lynn.
Yeah, just go for Lynn. Yeah, najua we don't do that. Lakini ni kwa muda before we get married. Because you can't be sleeping around with anyone.
Bro, hapo ni ngumu. Sasa unajua ananiacha kwa nyumba na hii msimu wa baridi unajua ni kubaya. So sisi kwa nakaa tu kwa nyumba hivyo ati ameenda church.
Si watu wanapendana bado, si ndio? Si ndio? Bado mko sawa.
No, hakuna kitu ya kuongea na yeye because me, I'm always faithful to him. Ni ile tu mimi whatever I do, haiwezi niruhusu kulala na mwanaume kabla sijaingia kwa ndoa. That one I can't. Kumsamehe siwezi. Kwa hivyo acha yeye aendelee na that lady. For me, no, I'm out. Because you can't be faithful to someone and then he's sleeping around the ladies. That is, who does that?
Bro.
You're just there sleeping with ladies and then you are here telling me what? No, I can't do that. I can't do such a thing. What is there? Tuachane tu kwa amani. I just want to.
But amekuomba mwende labda kwa nyumba tu muongee mkiwa wawili. Maybe there kabla najua mi sipendi madrama, so the way you guys mna handle vitu zenu kiwa watu wazima, I just
Tuna
Swali moja. Kwa nyumba ya nani?
sote tu.
kwani who is paying rent hapo kwa hiyo nyumba?
Me. So hata mimi kwangu sitaki kuona mtu ananifuata kwa nyumba. Tafadhali. Kwa hivyo ninapotoka hapa, my brother, you call others your sister. So I'm also your sister. So inaishia tu hapa. Okay. Don't call me, don't text me, don't follow me. That's
Sasa it's hard to me. Sasa juu sina place ya kwenda, itabidi tuongee, unisamehe tu because ni for just today only.
so you are just there because no. Huwezi kuwa uko hapo sababu you have nowhere to go. No way.
Sasa baby, nitaenda wapi? Sasa hii nitaenda wapi?
Kwa your sister, the other sister. Just call her. Just call her, mwambie you are coming. Simple.
No, just forgive me.
No.
Baby, we need to talk about this. Just forgive me.
We are not going to talk about anything. Hakuna kitu tunaongea juu yake, imeishia na imeishia tu hapa.
Just forgive
Siwezi kuwa niko mwaminifu kwako and then you just go out sleeping with the ladies and then you come just telling me to forgive you. Does that? Not me.
me.
Okay, I know I'm a born again Christian. I know kusameana ni, but kuna mambo hata kwa Biblia iruhusu.
Okay, bro, nikuulize. Ulikuwa unataka hii stuff iende mpaka lini labda? Wewe ungekuja kukuwa open kwake lini? Cause
Nilikuwa nataka nione venye hii mwaka inaisha, ndio tulikuwa tumeplan, tuna plan, tunaona tutafanya harusi. So ndio nilikuwa nimeplan hii mwaka iishe ndio nijue, but sasa I'm confused.
No, don't be confused yet kwa sababu bado wako hapa na you can still talk to her. Mwongeleshe kama unaona ako better.
Baby, by this ni forgive tu alafu tumalize hii story.
Nimekwambia hiyo haiwezekani.
Wewe ni mwokoka unaendanga church.
It's okay, ni kweli, but no, it cannot happen.
Okay, just forgive me because no one is perfect. No one is perfect.
Okay, it can't happen.
Yeah.
I know you are not perfect. I'm not perfect. But you cannot sleep with ladies and you come to me telling me to
I apologize. I said I'm sorry. I said I'm sorry.
Okay, hivyo ndo mtu anapo I apologize. I'm sorry.
I'm sorry, baby. This will never, okay, I'm sorry.
Oh, hivyo ndo mtu.
This will never happen again.
Oh, Jesus Christ. So, it's okay. Thank you for helping me kwa kujua mwenye nimekuwa na yeye hizo miaka zote. Mimi naomba niondoke tafadhali because we cannot solve with him. We can't.
Huoni kama bro kuna kitu naweza sema ingine labda?
Sasa bro, mimi sasa nitasema nini sasa? It's okay.
Okay? Mimi naomba niondoke. Hakuna venye we can't solve with him. Nothing. Wacha aende kwa sister yake in quotes. My sister in quotes. Okay, go nenda huko kwa sister yako in quotes. Okay, my brother.
Baby, I'm sorry. You need to forgive me, I'm sorry.
Sawa, it's okay. So mimi naomba niondoke, mbakini muongee na yeye, Mungu atende mema. Okay? Hakuna kusema sijui nini nini nini.
Ndugu yangu, pole.
Niko noma.
Sasa lakini hebu tuongee tu kweli. Huyu na ule mwingine ni nani unapenda sana? Tuongee tu kweli.
Lakini brother, unajua sasa wewe side nyingine sister yangu wewe ni mnoma, wewe unapenda bwana. Lakini sasa unajua sasa sina place ya kwenda.
So
Sasa inabidi tu yenyewe nakaa tu nako juu sina place ya kwenda.
at some point,
Unajua hii demu ni church girl. Sasa na mimi unajua sasa nini?
so natambua mgani wewe?
Natambua sister. Oh, lini ako fit, ako fresh, ni mali safi.
Walai. Halo.
Ama uko ready kumchukua? Si. Kuja labda huyu demu amekutamani sana. Mbona? Hebu kuja huko mloyal. Hata wewe kuja. Labda ameangukia ndugu yangu hapa. Tumetembelewa na warembo wengine hapa. Labda bro umeangukia mmoja hapa. Ameachwa. Unaweza mchukua?
Mimi venye naona naweza chukua huyu. Huyu ako sawa.
Hebu unaona aje?
Naweza mchukua.
Sasa hii. So umemlike already?
Eh.
So, hii ni no.
Na ni mali safi, ameweza.
Sisi ndio amebeba.
Ameweza. Ako safi.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi Rachel.
Rachel. Na wewe?
Karo.
Karo. Karo amependa. Bro. Si naona mnaweza flow juu mimi sitakwambia ufuate ule mwingine juu umeshapenda.
Ajira baadaye yule ameshaenda, acha tu nitabaki na huyu.
Si wewe.
Karo.
Eh.
Si mjisu.
Mali safi.
Na msikuwe mnatuakitia hapa.
Hapa.
Ama mnajuana?
Alikuwa anikatia.
Before.
Mkatia.
So mnajuana bro? No, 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 umekatia watu wengi.
Nilikuwa namuona kitambo. Na ni mali safi ba. Ako sawa.
Nimaliza, bro, unaka nini? Hata huja feel anything.
Bas, bado ako sawa. Acha tu yule mwingine aende.
Huja feel anything.
Acha tu nibaki na huyu.
Sitafeel vibaya.
Ako sawa.
Manze, huyu msara feel anything. Bro, rada kwani
Sitafeel anything kwa nyumba.
Acha tu nibaki na huyu.
Karo, we uko ready kukaa na huyu?
Eh, hapana.
Mbona?
Tulikuwa mabeshte.
Si.
Juu huyu amecheza dem poa.
Dempoa mgani huyu?
Huyo mwenye ameenda.
Ulikuwa unamjua?
Hatukuwa namjua. But namjua yeye.
Unajua huyu? Bro man.
Huyu tutamtafutia mwingine.
Namtafutia? Sio wewe.
Si wewe. Hapana.
Ama huyu?
Lakini mimi nataka huyu.
Guy, we.
Hapana, mimi nataka huyu.
Sims bro. Mimi ndawaacha tu muende mkipendana. Mimi nimalizie video yangu kivyangu, si ndio?
Acha sisi tuende tufanye. Acha mimi niende na tukijibamba.
Mjibambe. So guys, it was that easy, that simple, that quick. People don't love each other here. Kuna watu wanachezeana tu chini ya maji, but it's okay. That's how it is. Pastor dating politician and politician just lives there whatever, I don't know. And my dear friend amepata mtu. Before tumalize, I don't know mahali wametokea, lakini sawa. So guys, shukran, keep subscribing, keep the support on. We'll always support, we'll always be thankful. Thank you.